Kwa sababu hilo swali limekuwa ni ghafla sana kwangu. Sikutegemea kama utaniuliza swali kama hilo katika wakati nilionao. Ni kweli mimi ni mwanamke kaka. Mimi ni mwanamke na nina kila sifa za kudiemiwa kabisa. Ni kuna watu mpaka wanasema naomba yani hata kwa 500,000 tu nikupate
Kwa siku moja.
kwa siku moja. Yani kitu kama ni kaka, si naielezeaje, naona aibu kwa vitu ninavyokutana navyo DM. Kiukweli sina mchumba zaidi ya mmoja. Nampenda Mungu sana. Nampenda Mungu sana.
Sasa leo tupo na mdada hapa ambaye yuko mbele, atajitambulisha anaitwa nani na kwa nini leo tupo naye hapa. Lakini moja ambayo vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni ni kesi nyingi sana za wadada kutambaa picha zao, yani wanasambaziwa picha zao ambazo kidogo wanaonyesha mwili wao kidogo, au picha ambazo kidogo zinakuwa kama zinatamanisha fulani maumbile yao, wanasambaza na kufanyiwa picha hizo zinafanyiwa vitu ambavyo sio sahihi au tofauti na muhusika mwenyewe jinsi gani ambavyo anazitumia hizo picha. Wanazitangaza kama kibiashara, kama picha za ngono, yani hivyo kwamba huyu mtu anajiuza, lakini pasipo hivyo. Kwa hiyo huyu mdada ambaye yupo mbele imemkuta hiyo na yupo tayari kueleza na imemuumiza kwa kiasi kikubwa sana, na mpaka ameamua kutoa kutaka kueleza kitu gani ambacho kimejiri kuhusiana na picha yake kusambaa mtandaoni. Mambo
Poa, vipi?
pole.
Nimepoa lakini siwezi kupoa kirahisi kwa sababu inaniumiza sana. Yeah.
Okay. Kwa majina nani na mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Elizabeth, maarufu kama Mideko, najulikana kama Eliza Mideko. Yeah, kiukweli mimi naishi Temeke. Sawa, ila mambo yangu mengi nafanyia Kinyerezi. Ni jana, niseme jana siku tarehe ngapi? Ngoja niangalie. Jana ilikuwa tarehe 31. Kuna mtu alikuwa Telegram, kaona picha yangu. Ile picha kwa chini imeditiwa maneno ya kingono, ni maneno ambayo sio salama kwangu au kwa wazazi wangu au kwa jamii na kwa wafuasi wangu wanaonipenda mimi. Kuiangalia ile picha nikakumbuka ni picha ambayo nilipiga siku nikiwa nafanya kazi. Nilikuwa na shoot. Ile picha nilipiga nikiwa nimekaa hotelini. Kuna mgahawa fulani mbele ya pale ninapoishi mimi. Nikawa nimeposti Insta. Nimeposti Insta. Sasa nashangaa mtu kaenda kuchukua ile video kanieditia vitu vya ajabu kiasi kwamba mimi ananitaka nini au ananipelekea nini, why anichafue au nini nimemkosea? Yaani kwa nini nakuwa hivyo? Yaani tunachafuana. Kwa nini?
Hiyo picha ina muda gani huko Instagram?
Pia picha takriban wiki mbili kama sio tatu, mbili. Yeah, mbili.
Na umekuja kuiona jana kwamba huyo mtu amesambaza.
Yeah, hiyo picha yani inatembea na hisi ni Telegram kwa sababu kwenye mtandao zingine sijaziona. Imechukua Telegram, nikamwambia kaka kwamba naomba screenshotie hiyo. Ikawa imechukuliwa, ndo nikaa nimetumiwa, inaniuma sana kikweli, nimekosa nguvu. Yani jana nimetetemeka. Yaani nguvu zimeniishia kiasi kwamba ni kuna mkaka ndo kaniplease, kaniambia tulia. Picha kama hizi zipo nyingi sana, watu wanafanyiwa unyama kama huu, wanaeditiwa. Kwa hiyo poa. Nikamwambia mamangu akaikamata, baba, mimi nina watoto bro, unaona, pia nina mchumba, yaani maana yake nina familia. Hebu niambie, mchumba wangu kaziona, mimi inanipelekea kuwa kama nani? Atanioa yeye?
Ni picha au ni video? Na hiyo video au kama ni picha zipoje? Yani mpaka mtu anachukua picha zako amezipenda na anaweka maneno kwamba huyu mtu anajiuza au anafanya biashara ya ngono.
Ni kweli sio video, ila ni picha ambayo nilipiga katika, ilikuwa ni sababu sisi tunafanya vitu vingi sana vya YouTube, sawa? Kama unafahamu Big Chesco. Ilikuwa ni movie ya Big Chesco tunafanya. Movie, yani ile movie ilikuwa inaelezea kwamba Big Chesco anaenda chooni, anachelewa chooni, kwa hiyo wapangaji tuna mind. Kwa hiyo nilikuwa nimejifunga kanga kifuani, sawa? Kabla tujashuti ndo tupo hotelini tunakunywa chai ndo tushuti. Mimi nilikuwa nimeshikilia kwa hapa, sawa? Nimeshikilia, afu ndo nikapiga picha kwa Kwa simu fulani ya kaka mmoja ni iPhone macho matatu. Unaona? iPhone macho matatu ndio ilitumika kunipiga picha ile. Tena sio moja, nyingi. Katika mimi picha ile nikaipenda kwa sababu unajua nimeweka kama kumbukumbu ya kazi. Sawa, mimi nafanya kazi. Pia mimi nipo kwenye industry sasa hivi. Na kuna wafuasi wangu sana wanaonifuatilia. Unaona? Kwa hiyo nikaamua kuiposti. Sasa nashangaa jana issue ya kama ile inatokea, picha yangu imeeditiwa mambo ya kwamba najiuza, yani hata kuelezea ni aibu kwa jamii. Yaani imeniuma sana kwa sababu mpaka hapa ninapokuambia nina hasira, sina nguvu. Mimi nina mchumba. Yaani yeye kama anafanya mambo yale, asitumie picha za watu, ajitumie yeye mwenyewe. Kama mama kufanya picha, yani kama mama kufanya ngono, yeye mwenyewe ajiamini kwa mwili wake, kwa sura yake, asitumie sura za wadada wengine.
Wewe unahisi ni mwanamke au ni mwanaume ambaye labda amechukua hizo picha zako ndo ana edit kwamba anajiuza, unajiuza, unafanyaje makubaliano kama anahitaji kimapenzi? Huyo ni mtu wa aina gani ambaye amefanya hivyo? Na unamfahamu labda ni mtu wa karibu?
Yaani kiukweli kaka, siwezi kumfahamu kwa sababu ni picha ambayo mimi nimepost Instagram. Sawa? Kwa hiyo simfahamu ni nani. Lakini nikiangalia kuna kama jina imeandikwa Suzy sijui. Yaani sielewi. Na Telegram kumkamata mtu mhusika ni ngumu. Na mimi nimescreenshotiwa ile picha nikaambiwa Mideko, hebu njoo uone hii picha. Kaka, I swear nilitetemeka jana. Nimeishiwa nguvu.
Kuna namba pale au hamna namba ya Telegram?
Wala namba hazipo. Ya issue tu ni kwamba ni mimi, yani kwa nini anichafue? Yani jamani, tumieni picha zenu mnapokuwa mnataka kufanya biashara kama hizo. Watu tuna wazazi. Wewe kama unaamini hujazaliwa au hauna wazazi, wengine sisi tumetoka katika familia za heshima na hatufanyi sanaa kwa sababu ya kujiuza. Tunafanya sanaa kwa sababu ya kupokewa na watu kwa njia nzuri, kwa kufundisha, kwa kuelimisha, kuchekesha. Tafadhali msinichafue. Jamani, mimi nina familia yangu na mchumba wangu. Imagine sasa kaipata hiyo picha. Nitamwambia nini au nani nitamueleza nini?
Ushaiona labda na au ushamwambia labda hiyo taarifa?
Yaani mpaka sasa hivi naogopa hata kumsimulia mpenzi wangu. Naanzia wapi namalizia wapi? Lakini picha mpaka sasa hivi ninavyokuambia ipo Insta. Na kama sikosei na like au viewers elfu ni wengi sana, ni wengi sana, ni wengi kwa sababu imetembea sana.
Naipenda.
Yeah.
Lakini hapo mimi cha kujiuliza na cha kutilia labda mashaka, au labda wewe hauna hofu kupiga labda picha za design hiyo na kupost labda mitandaoni? Kuna ile, yani hauna hofu kabisa na unaona ni sawa labda
Siwezi kuwa na hofu. Ukiangalia akaunti yangu mimi vizuri kaka, nimezoea kupiga picha za kimila. Sijui yani mtu aliyevaa mavazi ya kimila. Ni mavazi ambayo napenda sana kufunga kanga. Najua yani nimezoea sana kuvaa, napenda sana kuvaa mavazi ya kitamaduni. Unaona? Kuna unajua siku hizi mavazi ya kitamaduni yametulea. Ila sisi tumefika watu tunakaa vile kuna jamii kama Masai. Unaona wanavyojifunga Masai? Lakini nikifunga mimi nitaonekana mtu ajabu kwa sababu mimi sio Masai. Sio, umeelewa?
kama hivyo ulivyojifunga kweli na hii picha inayosambaa?
Ni kweli picha inayosambaa.
Sababu mapaja na huko juu kupo wazi, labda ndio ikachukua ushawishi wa huyo mtu kuchukua picha yako na kuisambaza, akaona labda ni mtu ambaye ni easy, yani ni mtu ambaye ni very cheap.
Hapana, ni kwamba hakuzingatia tu. Kaka, ukiangalia akaunti yangu mimi, yani anzia chini Instagram, nipekue Instagram yangu mimi. Kuna picha nyingi ambazo nimepiga kwa mavazi ya kimila au kitamaduni. Sawa. Kwa hiyo nimezoea. Na kuna picha moja nimeenda nini photoshoot, nimepiga nikiwa nimevaa vazi la kitamaduni. Lakini bado na post na jiamini, na hii nilipost nikiamini kwamba ipo katika yale mavazi ambayo ni ya kitamaduni. Huwa najifunga kanga moja, sometimes navaa shanga kichwani, kitamaduni kabisa. Yaani basi tu mtu sija anaichukuliaje picha kama ile. Mimi yani hata sijaona ubaya ile picha. Ni basi tu mtu kutaka tu kunichafua.
Haya, kuhusu hizo picha unasema familia pia wanajua unafanya kazi, na unasema familia ikiona kitu ambacho kimesambaa mtandaoni kwa Telegram itakuwa ni gumzo kwako. Na familia inakuruhusu labda kupiga picha za design hiyo, kuonyesha labda mapaja, maumbo ulivyobarikiwa labda?
Yaani niseme tu kwamba Unajua kuna familia ambazo tumeelewa kuvaa, yaani mimi nikwambie tu kaka kwamba unajua kuna watu wanavaa mavazi ya kujistiri, sawa? Mtu anavaa juu mpaka chini haonekani hata unyayo. Lakini hao hao unakuta usiku ndo wabaya zaidi ya mtu anayevaa. Yaani unajua ikibidi sawa wazazi sisi tuwatengenezeni tu watoto mazingira ambayo hata baadaye hawezi kuja kuwa machafu kwao. Kwa sababu mtoto sometimes unamkinga kuanzia utoto mpaka ukubwa, alafu anakuja kuchafuka kama hivi. Sawa. Huyu mtu nakuta aliyenifanyia kama issue hii ni mtu ambaye ametoka katika familia ambayo ilikuwa ni ya heshima sana. Yeye anakuja kupindukia, yani anakuja kukutana na mambo ya
Kwamba yeye hawezi kupiga picha kama ulivyopiga wewe akajiposti. Yeye anajistiri, anaamua kutumia picha yako, anaamua kusambaza afanye uchafu wake. Ina maana mteja akipatikana, ina maana anaenda yeye kama yeye.
yeah, sasa ndo nauliza why yeye hajiamini kwa nini asipige yeye picha yeye kwa utu wake, kwa uchi wake, kwa sura yake, akajiuza kutumia sura yake? Kwa nini anajiuza kupitia face za watu? Maanake anamwangalia mdada mrembo, unaona, anamwangalia mdada mrembo anamtumia. Kwa nini? Ha? Maanake yeye hajiamini. Kiukweli mimi nimekeleka sana kwa sababu yaani natamani hata kumfahamu huyo mtu.
Umeolewa, ina maana na unaishi na mume?
Kiukweli sijaolewa na siishi na mume, ila nipo katika mahusiano.
Na hao watoto mmepata vipi?
Da, nina hasira lakini kuna muda mpaka nacheka sababu ananifurahisha. Yes, watoto mimi nimezalishwa na mwanaume wangu ambaye sipo naye. Yaani hiyo sasa niseme ni secret.
Watoto wangapi?
Wawili. Hiyo ni faragha kakaangu.
Kaachika au wewe tuliamua kumwacha mume wako?
Hiyo ni faragha. Yaani kaniacha, nimemwacha, hiyo naomba tusiongelee. Yeah.
Watu wangependa tufahamu hilo kitu kwamba huenda tukapata suluhisho vizuri na ukawa huru. Unajua mpaka unaongea hapa ina maana unataka uwe huru na usiwe ni mtu mwenye makosa. Ina maana wewe huna kosa mpaka unaamua kuweka hivi, na kwamba hata watu wakiona picha ambazo zinasambaza mtu mwingine wakasema ah, mbona ni atakuwa labda ni mwenyewe kweli anafanya hivyo vitu, anajiuza huyo mdada. Lakini kumbe ni picha tu watu wamechukua mtandaoni wanasambaza, ni tofauti na wenyewe. Na wewe mchumba wako pia mwingine anafahamu kabisa una mtoto na watoto wawili.
Yeah, mchumba wangu anajua kama nina watoto wawili na yeye ana watoto. Kwa hiyo hamna kinachoshindikana mimi kuwa na yeye kwa sababu ananijali, ananipenda na ndio maana sihitaji. Yaani kwa nini mtu anichafua wakati anajua kabisa kwamba kuna maisha baada ya, yani kuna maisha baada ya hapa. Akinichafua leo anzani kesho nitaishi vipi?
Nashumu kama sasa hivi ungekuwa sasa ndo umeolewa, yani huko na wewe mwanaume ingekuwaje?
Sidhani kama kungekuwa kuna ndoa. Yeah, sidhani. Ila kwa mwanaume mwenye akili, hawezi kuichukulia maanani hili. Kwa sababu mwenyewe kabisa ameona kwamba inatokea Telegram. Alafu kaka, siongei bila ushahidi. Sawa? Siku ya hii picha kuna baadhi ya video zipo pembeni ambazo nitawaonyesha hata watu. Siku ya hii picha kuna baadhi ya video niko nazo. Mungu saidia sijafuta, nilikuwa nimeshikilia stand ya kamera, nikawa nasema tupo location, tupo location. Kwa hiyo bado kuna nini? Kuna ushahidi ambao naweza nikauonyesha kakaangu. Nilikuwa location siku hiyo. Yeah.
Sasa mimi najiuliza tena hapa. Sawa, tuache mambo ya familia, labda huko umesema ni private. Najiuliza sasa kwa location huko, katika kazi ambazo unazifanya, kwa mavazi yale jinsi unavyovaa, inakuwaje? Mwanamke na mwanaume inakuwaje? Hawakutamani? Hamna matamanio yoyote? Hamna vishawishi vya ngono?
Kwa mtu aliyetembea hawezi kuwa na tamaa kama hizo kaka. Kwa sababu unajua familia za sasa hivi tuseme utandawazi umekuwa umepanuka sana. Hatuwezi kutamaniana. Tupo kazini pale. Kwa sababu mimi naenda kazini na mume wangu, yeye anayefanya naye kazi pia naye ameoa na mke wake, ana familia yake. Kuna muda tunafanya kazi na familia ya huyo mkaka ninayefanya naye kazi ipo inaangalia. Kwa hiyo niseme
Kusambaa kwa hiyo picha chafu labda ambayo, yani picha ambayo wewe kwako ilikuwa ni mzuri, lakini imewekwa maneno machafu, si ndio? Ambayo wewe hujayapenda, unahisi inakuletea madhara. Unasemaje sasa? Yani labda umefanya njia gani? Labda umeshtaki polisi Haki huyo mtu mpaka apatikane, labda mpaka amefanya hivyo.
Kiukweli kaka, mimi ninawashauri wazazi au
Achana kwenye ushauri kwanza. Yaani njia gani ambayo umefanya labda kumhaki huyo mtu apatikane ili upate haki yako wewe ambayo unaitafuta sasa hivi?
I swear haki nitaipata. Yaani mimi naamini haki nitaipata. Nitamtafuta huyu mtu kakaangu, mimi nampata. Unaona? Mimi nitampata. Tayari sasa naenda, yani hapa ninavyomaliza hapa naenda polisi. Sawa? Nitahakikisha namuelezea polisi kila kitu, lakini yani kaka yani niwahakikishie tu hawa wanaofanya uchafu hapo wameingia sehemu nyingine. Mimi lazima hii tabia nitaifunga ili hata kwa wengine isitokee. Akitaka kufanya uchafu atumie sura yake, asitumie sura ya mtu, tusichafuane. Kuna maisha baada ya hapa. Leo kanichafua mimi, kesho mimi najua nitaishi, nitaenda kuishi kwake. Ha? Mimi nitaenda kuishi kwake. Mimi nafanya sanaa kwa heshima, naangalia na watu wengi, naangalia na dunia. Why? Eliza Mideko leo nije nifanye kitu kama hichi hapo. Nina mume wangu. Hata kama nisingekuwa na mume bora nikauze dagaa kuliko kwenda kujiuza. Hata kama sina mume bora nikauze mkaa kuliko kwenda kufanya uchafu. Jamani, nawashauri jamii au wazazi. Sometimes unapoona picha mwanao labda amevaa zake tu vizuri, ni picha nyingi unajua kazi zipo mtandaoni eh? Unakuta mdada kavaa vizuri tu lakini ameandikwa maneno ya kishenzi kama yale. Tunaomba watu msiamini sana, kwa sababu watu tunachafuana kwa njia nyingi. Hasa kama hivi mimi mzazi wangu akinimind au mpenzi wangu mimi akiweza kunimind.
Au kukwambia acha hiyo kazi unaoifanya. Na maana labda hiyo kazi unaoifanya ndio inakupelekea hivyo.
Yes, anakuwa ananionea kwa sababu anakuwa ananionea. Yaani ananionea kwa sababu naamini hata kama nisipofanya hii kazi ya sanaa, kama mtu kaamua kunichafua atanichafua tu kaka. Kwa sababu unajua adui anakutafuta muda wote au mahali popote ulipo atakupata. Kwa hata kama nikisema hii sanaa niache, huyu mtu kaamua kunichafua atanipata tu. Kwa mimi naomba jamani, wenye wapenzi wenu, ukiona picha ya mke wako au mume wako kachafuliwa vile, kaeni kwanza mtafakari kama familia, msichukue tu maamuzi. Ya kama mimi nimeonewa na ushahidi Mungu saidia ninao, yani Mungu ni mkubwa kuma ananilinda sana kwa sababu sijafuta ushahidi. Snapchat bado imemiliki nini zile video za kwamba tuko location tuna shoot. Niambie leo nisingekuwa na zile video, nani angeniamini?
Sasa Eliza, huenda huyu mtu sasa amepata faida kubwa sana kwa kutumia hizo picha tu na kusambaza kwa Telegram na mitandao ya kingono labda. Hii kwako umeionaje na umeipokea? Unajua umeipokea vibaya mpaka umeamua kusema hivi. Na watu hapa watasema labda picha hizo mnazoweka wenyewe labda ni sababu. Imemletea faida kubwa unavyoona, kwa sababu jinsi picha ilivyokuwa na jinsi picha ambavyo muonekano imemletea faida kubwa sana huyo mdada.
Kiukweli yeye kama imemletea faida, mimi naamini hasara zipo baadaye. Sawa, hasara zipo baadaye kwa sababu wanasema kwamba ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Hii atakuja kuilipa mbele za haki ya Mungu. Hakika atalipa. Si leo si kesho atalipa. Hata familia yake, mimi najua sio kwamba hana familia, ana familia. Kwa hiyo hata sipolipa yeye, lazima tu kizazi chake kitalipa. Kwa sababu huwezi kumtendea ubaya mtoto wa mwanamke mwenzio, mtoto wa mwanamume mwenzio hivi. Kwa nini usifanye wewe? Afu uingize pesa kupitia sura ya mtu? Kwa nini? Mbona kuna biashara nyingi tu jamani, wadada yaani kwamba kuna biashara nyingi sana jamani, wadada tunajipunguza tu akili. Tumeshindwa basi turudi nyumbani tukalime, tusaidie wazazi. Haina maana. Unaishi mjini kupitia kuuza mwili, unaishi mjini kupitia kuuza picha za watu ili upate kulipa kodi ya nyumba. Hapana jamani. Tupunguzeni jamani utapeli na wizi. Na nyinyi wakaka mnaokuwa mnanunua wanawake mtandaoni, kuweni makini. Wengine hawafanyi hivyo vitu, picha mnazotumiwa Hazifanyi hivyo vitu, wenye hizo picha hawafahamu hayo mambo mnayotumiwa nyinyi. Haya sasa huyo mtu katumia picha yangu kukupa wewe kwamba mimi ni mzuri najiuza nini. Haya okay. Siku naenda kukutana naye mbona anakuwa sio yeye ambaye sio mimi hapa. Unapigwa pesa tu. Kweni makini jamani, kweni makini. Na kwanza kwa nini ununue mwanamke? Kwa nini ununue mwanamke? Mbona wanawake tumetapakaa wengi sana, wanawake tumejaa. Na Mungu ameweka wanawake wengi kuliko wanaume. Why ukanunue mwanamke mtandaoni? Kwa nini?
Nguvu ya pesa, wengine hawana uwezo wa kumapproach mwanamke, labda ndo labda anatumia labda hiyo ushawishi wa pesa kumpata mwanamke kiurahisi pasipo kuwa na ile ugumu, yani kwamba labda process za kwanza kumpata yule mwanamke mpaka amkubalie.
Mimi nahisi kwamba hata wanaume mnaotumia kutumia pesa kununua mwanamke mtandaoni, sidhani kama wanafanya vizuri. Sidhani kama wanafanya sahihi. So vyema mfanye hivyo. Ukitaka mwanamke bado rudi kijijini kachumbie. Mbona wanawake tumejaa? Narudia tena, wanawake tumejaa. Acheni kununua, yaani unajua hivi mnavyoendelea kununua mwanamke mtandaoni, ipo siku unaweza kukutana na ndugu yako. Haya, okay. Umetumiwa picha yangu mimi, umejua kabisa kwamba huyu sio ndugu yangu. Mwisho wa siku mnaenda chumbani, mnaenda kukutana na mtu ndugu yako tumbo moja, utafanya nini kama sio laana ni nini? Sometimes jamani, Mungu anaturudishia Sodoma na Gomora kwa sababu yetu wenyewe na ushenzi wetu wenyewe. Dunia tumebadili sisi wenyewe. Ndio maana mtu unakuta anakufa na magonjwa shida kwa sababu ya laana za Mungu zinashuka mbinguni. Jamani, mimi jamani nani nawataarifu au nawaandaa kwa jinsia nyingine jamani.
Na hapa hapo kuna swali kidogo nikukatishe. Kutokana na picha ambazo unazipiga umesema ni kawaida kwako na sababu ni unapenda kuvaa nguo za kiutamaduni. Ashatokea labda wanaume, wameshatokea wanaume kuku-DM, kukwambia bwana nakuhitaji, nini na kiasi fulani, nipe penzi lako. Furahi sana baada ya kukwambia DM yako inakuwaje kwa wanaume, jinsi gani wamekutongoza.
Lazima ni fly. Kwa sababu hilo swali limekuwa ni ghafla sana kwangu. Sikutegemea kama utaniuliza swali kama hilo katika wakati nilionao. Ni kweli mimi ni mwanamke kaka. Mimi ni mwanamke na nina kila sifa za kudiemiwa kabisa. Sawa. Mimi kwa kweli nadiemiwa sana sana. Kiasi kwamba ni kuna watu mpaka wanasema naomba yani hata kwa 500,000 tu nikupate
Kwa siku moja
kwa siku moja. Yaani kitu kama ni kaka, si naielezeaje, naona aibu kwa vitu ninavyokutana navyo DM. Lakini mimi ni mwanamke, sio naelewa, na mchumba.
mama pia
Mimi ni mwanamke, ni mama na mchumba. Na maisha mimi nina familia, narudia tena. Kwa hiyo vitu kama vile pale kukutana navyo hainipelekei kwamba mimi nizuzuke au inipelekee kuwa nao. Sawa? Nitakuwa niangalie kwamba nipo wakati gani na natafuta nini. Kwenye sanaa mimi natafuta kuelimisha jamii. Sawa? Naipambania hali yangu. Sawa? Lakini ukiniambia kwamba kwa DM zinazonifuata, kaka nina DM nyingi sana sijajibu. Nyingi sana.
wanaume wote.
Yeah. Yaani wanawake ni wachache sana labda wa kuhesabu, nao ni marafiki ambao wananifahamu.
Mchumba wako wewe au mpenzi wako ashai kuona labda message za wanaume ambao wanakutaka, wanakufuata kwenye huko mitandao?
Kiukweli sipendi mwanaume wangu aone zile DM kwa sababu nahisi yaani sijai kuruhusu mwanaume wangu aone DM zangu. Sijai kuruhusu mwanaume wangu aone DM zangu. Sijawahi. Kwa sababu nampenda, ananipenda. Pia yeye mwenyewe ananiamini. Na ananiamini kwamba katika sanaa hii kuna mambo gani napitia. Na naamini kabisa kwamba katika hii sanaa nilionayo au katika huu wakati nilionao mimi kutongozwa ni lazima. Lakini mwanaume wangu ameniamini na ameniachia maamuzi yote kwamba ni mimi sasa. Sawa, ni mimi. Mwanamke hachungwi bro. Mwanaume hachungwi. Sijui unaelewa? Mwanamke hachungwi, mwanaume hachungwi. Kwa hiyo kuna muda inatakiwa ufanyaje? Ujielewe wewe upo katika wakati gani. Kwa hiyo mimi siwezi kumchiti mume wangu, siwezi kumchiti mchumba wangu, siwezi, nampenda sana na anaelewa.
Mchumba wako yupo wapi? Kwa nini msiishi naye?
Hiyo naomba niweke faragha kakangu. Sihitaji hata mtu ajue kama mchumba wangu yuko wapi. Yaani sihitaji, naomba tu niachie hilo. Naomba uniachie.
Sihitaji ujue yupo Mbezi, yupo Dodoma, yupo Morogoro.
Wapo wengi.
Hapana.
Mimi nahisi wapo wengi. Kwa nini usimweke wazi?
Kiukweli sina mchumba zaidi ya mmoja. Na mchumba wangu mmoja nampenda, ananipenda. Kwanza hata mwenyewe ananijua hata kwa, yaani shoti ni kwamba hata mwenyewe atakapokuja kukiona hiki hapa nilichotendewa mimi leo, ataumia sana. Kwa sababu yaani ataumia sana. Kwanza atamani hata mtafute huyo aliyenifanyia hivyo. Yeah.
Haya bwana, mimi tuishie hapo kwamba kikubwa watu wamepata kitu, na kikubwa umempa labda honyo huyo mtu, lazima ataona hichi kitu na watampa taarifa kwamba kitendo anachokifanya sio sahihi, au watu ambao wengi wanafanya hivyo vitendo sio sahihi, kwamba lazima kidogo watapata mshtuko, yani wataogopa kwamba bwana tusitumie picha za watu. Kidogo umenyoosha maelezo, watu wamejua kinachoendelea huko mitandaoni, hususan huko Telegram. Jamani, watu ambao wanatumia Telegram wanadhani wanajionea huko mitandaoni. Kuna matumizi ambayo sio sahihi, yani kuna picha ambazo zinasambaa sana za watu pasipo wenyewe kutarajia, yani pasipo wenyewe kuna watu wengi wanasema ni connection, kwamba connection zinavuja bwana. Telegram ndio sehemu ambayo inaanzia hizo connection. Sio jambo sahihi na sio jambo la kiungwana kwamba mtu uchekee au ufurahie kwamba mtu fulani kisa amefanya hivi au mtu maarufu kafanya hivi kafanya hivi. Watu wanaedit sana picha, wanaedit sana video, lakini Eliza hii picha hailieditiwa, lakini zaidi zaidi ni picha yake mwenyewe, lakini wametumia picha yake kufanyia biashara, kufanyia matangazo kwamba mtu apate pesa kutumia muonekano wa huyu mdada hapa mbele, watumie muonekano wa mdada kuingizia pesa, yani kwamba kwenye masuala yale ya kuuza video sijui za ngono, kuuza video za ngono, yani kuuza picha za ngono, kwamba yeye anafanya hizo biashara, lakini ni jambo ambalo sio sahihi. Hii ni Foxe TV na hii ni Hard Movement.